Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmaini ila yaumidin, amma ba'd. Watukufu wa Nadua Online TV, leo ningependa kuwafundisheni dawa nzuri katika masuala ya biashara. Sawa sawa, eh? Wewe mwenyewe kama unataka kujitengenezea hii dawa ama unataka kutengeneza katika biashara yako upate mvuto, sawa sawa, eh? Hakikisha kwanza dawa hizi kabla hujaenda kuweka kwenye biashara yako, basi umeweza kuzima uchawi kwanza. Sasa unaweza ukachukua majani ya mbaazi, ukatanga tanga, kama unaweza kusoma dua unaweza kusomea hata kusoma mara 7 au mara 41 au mara 70, kisha ukatia chumvi ya mawe kidogo ukamwaga. Au uwezi basi chukua tu majani ya mbaazi, weka mkaa mule uzimikie mule mule pamoja na chumvi ya mawe, mwaga lile eneo lako. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ni dawa nzuri kwa kwenda kufungua biashara. Lakini vile vile sasa uwezekana kama wewe mwenyewe nenda katika masomo yangu, ama kama una njia unajua wewe mwenyewe njia ya kuweza kwanza kujifungua, tumia dawa kidogo ya josho la kujiosha kama nuksi na mikosi, alafu sasa anza kutumia hizi dawa. Mara nyingi watu wanasema dawa hiyo anazungumza ya mvuto, lakini mimi kile nikitumia hazinipi matokeo mazuri. Hapana. Matokeo mazuri yanakupa kwa faida katika aina kuu mbili tu. Kwanza umejifungua upo safi, kisha umetumia dawa kwa kiwango ambacho kinahitajika. Ukiambiwa siku 7 oga siku 7, ukiambiwa siku 14 oga siku 14, ukiambiwa siku 1 oga siku 1. Hiyo njia ya pili. Lakini njia nyingine ni kuamini. Maana watu wengine anaoga tu anasema, yani anahisi kama tu ameenda kuoga maji tu. Hapana. Unajua kabisa watu wanaambiwa hizi dawa ndio dawa ya kuvuta. Unapofanya ile dawa, sababu ile dawa ina kila mtu unaojua wewe duniani una marwani yake au una mizimu yake au una malaika wake. Unafanya kwa hisia yako kwamba mimi naoga dawa hii kwa ajili ya kujitoa mikosi. Lakini unajimwagia tu ili mradi umeondoka. Mtu hana nia, hana nini, hana nini. Na wengine tunaambiwa kabisa kula amali biniati, wa kula manawa, wa kulli mlimanawa. Kila jambo lina nia yake na kila jambo litakamilika baada wewe kunuia. Hauweki nia au fanya nini. Lakini mimi bwana kunuiza ndo siwezi. Usioge tu kama unavooga sabuni, hiyo ni dawa, unatakiwa uweze kunuiza. Sawa sawa, na masuala mengine. Sasa tukija katika hizo dawa zenyewe ni dawa gani ambazo ndo za mvuto? Dawa hii, tafuta unga wa kasela, unga wa mvuto, unga wa mvumo, unga wa mchekea, unga wa mwita pamoja na unga wa mlipu. Sawa sawa, ukipata hizi dawa zako 7. Lakini kwa wale ambao wanaweza kupata unga wa likomoro wanaweza wakaongeza kidogo pamoja na unga wa tinginya, zikawa nzuri tu, haina shida. Sawa, ukishazichanganya dawa zako hizi zote kidogo kidogo, mgonjwa au mtu mwenye kuhitaji mvuto wa biashara atakuwa anachanganya zile kwenye maji kama anavyoweka povu la sabuni, anaenda kumwaga tu katika eneo lake, mambo atakwenda tu kuwa mazuri. Lakini kwa unataka kutumia kwa sababu ya mwili wako mwenyewe, unaweza kutumia tu kuoga na biashara zako zikaenda. Ni dawa nzuri sana kwa wale ambao wanafanya biashara za kutembeza au wale kufungia upepo. Unaweza ukashangaa kuna sehemu maduka matano sita, unamwaga katika eneo lako na wewe mwenyewe ukiwa umeoga itakuwa ni vizuri zaidi. Baba njoo, basi unakuta mtu anakuja. Au unaweza kuzungumza na mtu haraka kuelewa, sababu ni dawa umeshajitengeneza wewe mwenyewe, mambo yanaanza kuwa mazuri sana. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka pamoja na kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Tuma neno niunge kuna namba zangu za simu ambazo unaziona hapo ambazo 06555594. Lakini una swali, una maoni, ushauri unaweza comment hapo chini. Lakini kwa wale ambao bado hawajajiunga niwakwambie mjiunge. Kitabu kimoja kwa 20,000. Vipo vitabu mbalimbali vya talasimu, vya mitishamba pamoja na vitabu vingine ambavyo fungua albadili, unataka kujua habari basi inshallah. Vitabu hivi unaweza kuvipata kwa ofa au punguzo kama karibu na bure. Vitabu vinane ambao kitabu kimoja moja kwa 20,000 vinane utakiwa upate kwa 160,000, wewe unapata kwa 100,000 tu peke yake. Lakini vitabu 12 kingeuzwa kimoja moja ungenunua kwa 220,000, lakini unapata kwa 150,000 tu. Utakuta faida kubwa sana unaikuwa nayo hapo ndugu yangu katika Nadua TV. Lakini una swali, una maoni, una ushauri, una shida mbalimbali, unataka tushauriane, basi unaweza ukatafuta kwa hizo namba insha Allah taala na tukaweza kuwasiliana. Vitabu hivi unaweza ukapata kokote pale duniani kwa njia ya PDF, lakini kwa wale ambao Dar es Salaam utafika Mbagala za Kiemu. Mimi ni Mwalimu Libuka na Nadua TV. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.